Mazuri, niko mbele yangu na GB 64, tunakwenda kuiangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. GB, heri.
Eh bwana, heri kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo mwingi wa kutosha.
Kinyonge mbona?
Wewe unakuwaje mnyonge na wakati General Didier Drogba wa Afrika anafanya yake huko Misri?
Didie
Drogba wa Afrika yule anaitwa Didier General Soa.
anafanya yake.
Anafanya yake huko.
Wanasema kwa mkopo. Wanachokidai wao mmepewa bure.
Hata upewe bure, kuna watu wanaozeshwa ndoa za mkeka lakini wanazaa watoto waliokuwa wema tu.
Watu
Wanaozeshwa ndoa za mkeka lakini wanazaa watoto waliokuwa wema. Tena wanaishi kwa miaka mingi kwenye ndoa. Kwa hiyo wao waache waongee, sisi yetu yanakwenda.
bwana, limezua gumzo kweli kweli. Ni picha ya Engineer Hersi Said. Watu wakawa na jaji na kusema ya kwamba kwa nini mmeamua kufanya kitu cha namna ile ambacho hakuna hata mmoja aliyetarajia, kuchukua picha ya Engineer Hersi Said na kuichana, kisha wakaamua kubandika picha ya Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Unajua propaganda walizianza wao, sawa eh? Propaganda walizianza wao. Wao ndo walikuwa wanafanya nini? Wanamfatafata yule jamaa. Kwa hiyo uchokozi wameuanza wao. Walianza baada ya kusikia tu tetesi kwamba Simba wanamchukua General Soa, Didier Drogba wa Afrika, wakaanza kutaka kumharibia maisha. Umeelewa eh? Kwamba nyinyi mchukueni tu huyo, umeelewa? Yaani ionekane kama wao wamemtuma, umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba wasipate kumwamini mchezaji wao. Sasa yeye kutokana na machungu aliyokuwa nayo ndo akawaonyesha kwamba sawa, huyu si mnasema babangu, nimepima DNA, DNA zimekataa, lakini DNA zimekubali upande wa pili. Kwa hiyo ndo maana ameichana ile picha, lakini sio picha ya Engineer Hersi, ni mfanano wa engineer nini, Engineer Hersi. Hata ukimpeleka mahakamani bado still huwezi ukamtia hatiani kwa sababu sio picha ya Engineer Hersi.
Ali Shabani Kamwe anasema analipa hiyo.
Alipe. Umeelewa eh? Alipe kwa sababu kama kuanza walianza wao. Unajua wazungu wanakuambia comes around goes around. Siku zote ukitenda basi lazima nao utafanya nini? Utatendewa. Si umeelewa eh? Unakumbuka utambulisho wa Mkude? Wakati anatoka wanamchukua wao. Alifanya nini?
Mkimbiza yule
Tena afadhali Soa amechezea picha ya mtu mmoja. Si umeelewa? Lakini wao wamechezea logo ya Simba, ina maana wamechezea logo ya watu milioni 20. Si umeelewa? Alishika panga, kamchinja Simba, akakichukua kichwa kile akakichoma. Lakini wao walifly, wao wameona Simba walijibu chochote?
enjoy.
Simba kwani mara ya kwanza kumchukua mchezaji wa Yanga, tulimchukua Bernard Morrison, haya yote yalitokea. Tulimchukua Luna Niyonzima, haya yote yalitokea. Tulimchukua Gadiel Michael, uliona utambulisho wa ajabu ajabu, tulifanya vitu vya ajabu. Si ni watu wa mpira. Tulimchukua Asmani China, uliona haya yote yametokea. Tulimchukua Saidi Mwamba Kizota, uliona haya yote yametokea. Tulimchukua Godian Aswile, haya yote yalitokea. Lakini wao ndio walianza tena kwa kutumia mchezaji wetu kipenzi chetu, alikaa misimu 13 ndani ya Simba. Lakini wameenda wamemharibia maisha yake, wakamshawishi akafanya ujinga. Sasa hivi sasa comes around goes around. Kwa hiyo na wao zamu yao wamekasirika, mapovu yanawatoka. Wasemaji wao, mainfluencer wao, kelele nyingi. Umeelewa? Ile sio picha ya engineer, ile ni picha ya bosi mmoja tu.
Kwa hiyo kiufupi mmelipa.
Si tumelipa kisasi. Halikiswaswa hako.
Alikisasi.
Hako.
Bwana, taarifa za Elia Mpanzu umezisikia huko?
Mpanzu ni mchezaji wa Simba. Ndio hiyo tunasema wache waongee. Si umeelewa eh? Aliimba hiyo ndugu yangu Chege, wache waoane, wache waongee. Kwa hiyo wao wache waendelee kuongea. Sawa eh? Sisi yetu anafanya nini anakwenda. Mpanzu ameshaingia juzi na jana nilikuwa naongea na Try Again, amenihakikishia kwamba chuma kipo, chuma kishaingia na chuma kinaondoka leo usiku.
Try again.
Tena kimeongezwa sasa miaka miwili mingine, kwa ujumla anakuwa na miaka 4. Kwa hiyo asubirie 4 ishe. Yaani kama vile Chama kipindi kile. Chama wanamsajili wao kipindi cha dirisha la usajili liwe kubwa liwe dogo, alafu ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba. Kwa hiyo na Mpanzu ni hivyo hivyo. Na ndio maana tunawaambia sisi ndio maskauti bora sawa wachezaji East Africa. Na ndio maana kila cha Simba kinaonekana kilichokuwa nini? Bora. Na matapishi yetu kwao ni chakula. Siku zote mimi nawaambia wanabisha. Hakuna mchezaji anayeachwa Simba Yanga ambaye hajafanya nini? Hajamchukua. Tulimwacha Bareke wamemchukua, Chama wamemchukua. Kila mchezaji tunaomwacha, Okla Magic wamemchukua, Israel Mwendo wamemchukua, lakini kwa Mpanzu bado wangoje atumike tumike misimu 7 8. Kwanza Mpanzu hana mpango wa kuendelea kucheza mpira wa Afrika hapa. Akishatoka Simba hapa moja kwa moja ni Ulaya. Ile mali tunaipeleka Ulaya. Yule ni Messi wa Afrika. Hawezi kuja kuchezea timu ndogo. Yaani wewe Yaani utoke form 6 uje darasa la 7. Wewe ushawahi kumuona mwanafunzi wa form 6 anamaliza form 6 anarudia darasa la 7?
Ambaye darasa la 7 ni kina nani hapa?
Darasa la 7 si Yanga. Sisi tuko top 5 ya Kafu. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Hivi mchezaji wake kweli atoke kwenye timu namba 5 barani Afrika aje kwenye timu namba 13 barani Afrika, madaraja hapo. Na ndio maana unaona hata jezi zao hawawezi kutengenezwa jezi na Diadora, hawawezi kutengenezwa jezi na Umbro, hawawezi kutengenezwa jezi na Adidas, hawawezi kutengenezwa jezi na Nike wala Puma. Si umeelewa? Hizi brand 5 duniani huwa zinatengenezea timu 5 kuu barani Afrika. Yaani ukishaingia kwenye 5 bora ndio unaweza ukafanya nini? Ukamake contract na nini? Na hizi brand kubwa za jezi. Sasa Simba tushafikia level hiyo. Yaani aache kuvaa jezi ya Diadora, aende akavae jezi yenye maandishi matatu N C G S nini? Hicho kitu hakipo.
Maandishi matatu kama Ulaya, Marekani.
Alafu mbaya zaidi sasa huyu mchezaji anamilikiwa na bosi mkubwa. Kama ulimshindwa kumchukua Soa Singida umeishia na milioni 200. Watu wameenda wametia mabilioni ya fedha. Sasa utamweza Mpanzu ndugu yangu?
Kina nani hawa wametoa bimbi?
Simba wametoa bi mbili. Kwani nani msemaji wa Singida alisemaje Black Star? Kwamba Mpanzu hakuna timu yoyote inaweza ikamnunua Mpanzu. Sawa, kwa sababu gani inatakiwa dola milioni? Sasa kama Simba washamchukua ina maana wametoa bilioni ngapi?
Wao wamesema mmepiga magoti kumwomba mheshimiwa.
Ya, sasa kama wachezaji wanatolewa hivyo, mbona hatujasikia wachezaji wengine wawatoe? Si so Yanga, si so omba omba. Sisi hatuombe wachezaji wa bure. Umeelewa? Hatuombe wachezaji wa bure. Na ukiona tunachukua mchezaji kwa mkopo, tunachukua kwenye hivi vilabu vitano bora barani Afrika. Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, ndio tunaenda kule, unaweza kwenda kuomba mchezaji kwa mkopo kwa sababu zile ndio level zetu sisi na ndio waliotuzidi. Lakini sio uende ukachukue mchezaji kwa mkopo Singida kama wao wanavyofanya kina Duke Abuya wale, kina Israeli Mwenda, kina Kibabage, wote walikuwepo kwa mkopo pale. Mpaka Faisal si walipewa wao bure. Kwa hiyo wamezoea wao bure, sio sisi. Sisi watu wa bure bure. Sisi tumeenda Mamelodi pale, tumechukua wachezaji wawili. Mamelodi mtu wote ukitaka kwenda kuchukua nenda kachukue, ila rank huwa kwenye tano bora ndio anakupa mchezaji. Umeelewa? Na ukitaka kujua kwamba Mamelodi ni brand ya aina gani, angalia mishahara yao, hakuna mchezaji anayelipwa chini ya milioni 40. Si umeelewa? Sasa wewe utaenda kuchukua mchezaji kwa mkopo Mamelodi Sundowns milioni 40 ya kumlipa mshahara unao? Kwa hiyo ukiona mtu kachukua mchezaji pale, maana yake ana uwezo wa kifedha, anajimudu na timu yake, lenki yake inasomeka. Ndio Mamelodi wanakupa mchezaji wao kwa sababu wanakuletea ili umtumie, alafu baadaye wakimhitaji watafanya nini? Watamchukua. Na wameona Simba ni sehemu salama na ni sehemu sahihi kwa mchezaji wao, atalipwa kwa usalama. Lakini sasa huku upande wa pili wao watakupa vipi mchezaji wakati wao wanajua kasi kule? Yule Musepe mwenyewe anajua kwamba kila siku wewe unadaiwa kesi, unawadhulumu wachezaji. Anakupaje mchezaji wake? Umeelewa?
Kuna watu wanadaiwa huko.
Wanadaiwa. Okra Magic anadai, wachezaji chungu mzima wanadai, lakini Simba ushawahi kusikia kuna mchezaji anadai? Hakuna hivyo vitu. Ndio maana tunaaminiwa, tunapewa nini? Tunapewa hivi vitu, tunapewa wachezaji.
Bwana, dirisha la usajili wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kufanya marekebisho madogo madogo ndani ya kikosi chao. Mnazungumza vipi na kuona ni namna gani haswa ambapo heshima ya wekundu hao wa Msimbazi Simba itakwenda kurejea kwa mwaka 2025 26?
Kwanza watambue hatujamaliza. Si umeelewa? Wao washamaliza, si bado. Si hatujamaliza. Kuna chuma kimoja cha Mamelodi bado kinacheza sasa hivi chani. Hatuwezi tukakitangaza, tukikitangaza sasa hivi tutawaharibia ndugu zetu South Africa asicheze chani yule mchezaji. Si umeelewa? Kwa hiyo bado hichi hakijatangazwa bado. Inasubiriwa hii chani isoge soge ndo atakuja tafanya nini? Tutatangaza. Bado kuna vyuma kama viwili vitatu hivi. Bado vinaendelea na chuma kimoja kikubwa, mchezaji wa East Africa, kijana mdogo, umeelewa eh? Anatoka sehemu ambayo kuna marashi ya karafuu yananukia. Mwana sehemu iliyozungukwa na bahari. Mchezaji mwenye upole wa ajabu, mwenye uwezo mkubwa na man of the match. Wewe una mchezaji man of the match? Si tuna man of the match wa kombe la nini? La shirikisho. Alafu kuna man of the match wa mechi ya kwanza ya chani. Simba hiyo.
Fungua kodi hapo. Fungua kodi.
Kwani wewe hujamuona mchezaji man of the match wa mechi ya chani juzi?
Faisal. Faisal.
Mimi sijui. Lakini ndo mchezaji tayari tushamaliza. Sisi tushamaliza kila kitu. Tushamaliza kila kitu.
Hauna huyo mmeomba.
Kwa makubaliano maalum.
Maana Alikamwe anasema nyie ni omba omba FC.
Unajua yule roho inamuuma. Roho inamuuma vibaya sana. Yaani hakuna mchezaji ambao alowaumiza roho Yanga Kama Soa. Soa amewaumiza kwa sababu matarajio yao yote. Hivyo sasa hivi uwekewe statistics za Soa, uwekewe statistics za Boyel. Wapi na wapi? Au yule kuwa uwekewe statistics zake na nani? Na General Soa. Mbingu na ardhi, mechi 13 goli 13. Si umeelewa?
Kila mechi na.
Kila mechi manake anaingia kambani. Yaani mchezaji dirisha dogo anamkaribia mfungaji bora. Yaani kila dirisha dogo akiwa anamkaribia mfungaji bora. Sio mchezaji wa mchezo mchezo.
Kwa hiyo leo hii wewe unataka kusema ukipewa Clement Mzize na Soa unaondoka na
Naondoka na Soa. Clement Mzize bado mdogo, kuna kitu anatakiwa ajifunze kwa Soa. Soa sio mchezaji wa mchezo mchezo, yule ni Drogba. Yaani Soa ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
eh?
Sio umeelewa? Yaani ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
Soa.
Kwanza ni mrefu, ana nguvu, yani kila kitu, footwork yake iko vizuri, running with a ball yuko vizuri, running without a ball yuko vizuri. Yani each and everything full package as a striker. Si umeelewa? Mzize yeye ana uwezo wa kutokea pembeni, kushoto, kulia. Yaani sio typical number 9. Bado hajafikia huko, lakini Soa ni typical number 9. Yaani ile ni namba 9 ndio zinazotafutwa sasa hivi duniani. Ni chache.
Unazungumzia uasilia wa namba 9.
Uasilia wa namba 9 yani.
Dube je?
Dube bado, Dube naye ni wale wale. Dube ni kama ukimwangalia sana kama ni second striker. Yaani Dube akicheza namba 10 ndo anakuwa mzuri zaidi kuliko ukimsimamisha pale kwenye nini? Kwenye box. Si umeelewa? Yaani Dube kwa mfano kama tungekuwa na sisi unalisimamisha ile Soa afu Dube anakaa nyuma ya Soa. Dube ni mzuri sana hata akiwa Azam. Alikuwa anacheza namba 9 Azam. Ni shida za Yanga tu na uelevu wao. Lakini Dube alikuwa anacheza juu, alikuwa anacheza nyuma ya nani? Nyuma ya Idris Mbombo. Mbombo namba 9, Dube anacheza namba 10. Anafunga magoli mengi na anatoa assist nyingi. Sio umeelewa?
Umemuona Dombi anayekuwa?
Nani?
Dombi anayekuwa namba 8, namba 10 yao mrithi wa Aziz Ki.
Mlisi wa Aziz Ki. Shughuli ipo yani kumpata mlisi wa Aziz Ki ni ngumu.
Anajua mali.
Umeelewa eh? Kumpata mlisi wa Aziz Ki ni ngumu. Aziz Ki ni mchezaji wa aina tofauti. Si umeelewa? Dombi angekuwa mchezaji wala asingekuja kutia maguu. Si umeelewa? Mimi ndo nakwambia hivi.
Eh?
Ndo nakwambia hivi.
Unasema
Tutakuja kukimbiana msimu huu. Yaani Yanga walitakiwa wasihangaike na kule mbele. Yanga walikuwa wanatakiwa wahangaike hapa mbadala wa Aucho kwanza nani? Si umeelewa?
si huyo mwamba amekuja Musa Balakanti.
Musa Balakonte sio Kante, Conte.
Musa Balakonti.
Kante unamtaja mchezaji wa timu namba 5 barani Afrika, usiwape chat. Yule anaitwa Musa Balla Conte. Umeelewa eh? Hawezi kuziba pengo la nani? Pengo la Khalid Aucho hata mara moja. Na ukitaka kuangalia hiyo, angalia statistics zake. Manake mimi nimetoa statistics za ufungaji wakakataa. Wakasema oh, namba 6 sio mfungaji. Namba 9 sio, namba 6 sio mfungaji. Yule nani kama Mohamed Kamara wa Berkane ana goli ngapi? Mpaka Kagoma ana assist. Kagoma alitoa assist kati ya Simba na SS Faction hapa. Alompa Kibdeni si goli la pili lile. Sasa huyu mchezaji wao mechi ya 55 misimu mitatu, no goal no assist. Haya turudi kwenye uzuia, acha huko asema sio mfungaji sio mtu assist. Yeye ni mzuiaji, ni kiungo mkabaji sawa. Turudi kwenye ukabaji. Timu yake aliyotoka akiwa yeye ndo namba 6 ndo CEO wa timu. Umeelewa eh? Ndio iliyoruhusu magoli mengi kuliko timu yoyote barani Afrika.
Hizo data.
Si umeelewa? SS Faction ndio timu iliyoruhusu magoli mengi, magoli 17 imeruhusu katika mashindano ya shirikisho. Mpaka kule klabu bingwa ukienda hakuna timu iliyoruhusu magoli mengi zaidi ya SS Faction. Hapo alikutana na Simba, tukawapiga nje ndani. Si umeelewa? Sasa huyu kiungo mzuiaji anazuia nini? Mawe au upepo?
Ila Young Africans wanamuona ni kiungo mzuri akija kusaidiana na watu.
Kwa level yao ni kiungo mzuri kwa sababu hata target yao ukiangalia ni makundi. Sisi target yetu ni nusu finali kuelekea nini? Kuelekea finali mashindano ya klabu bingwa na kulitafuta nini? Kombe la Afrika. Kwa hiyo target zinatofautiana. Kwa hiyo aina ya wachezaji wanaosajili watamsaidia katika kuwafikisha nini? Kuwafikisha makundi. Na msimu huu wakifanya masiala hata makundi wanaweza wasikanyage.
Msimu
Wanaweza wasikanyage makundi.
Yanga hii.
Yaani akipewa timu zinazoeleweka, zinazocheza home and away, Yanga anaweza astoboe.
Kwani Simba huwa anapewaga timu ambazo hazieleweki?
Simba anapewa timu zinazoeleweka.
Kwa nini Yanga sasa apewe timu ambazo hazieleweki?
Yanga mara nyingi anaendaga Sudani. Sudani, Djibouti ndio sehemu zake. Ya zile timu ambazo Hazina kwao. Yaani mechi zote zinachezekea hapa Dar es Salaam. Lakini msimu huu kama atapewa timu ambazo zina home and away, yani kwamba njoo kwetu tuje nyumbani kwako, Yanga mwaka huu anaweza astoboe.
Lakini sinapangiwa vile vile na CAF.
Na?
Si wao wanapangiwa na CAF.
Kwa hiyo wao ndo wanabahati. Inawezekana ikawa bahati yao. Msimu wa kwanza ule wanaingia makundi, walipelekwa wapi? Walipelekwa Sudani. Si ndio? Mechi zote mbili wameenda Sudani. Sio? Msimu uliofuata walipelekwa Djibouti, wakapelekwa wapi? Wakapelekwa na Ethiopia. Sasa msimu huu mimi nawaomba CAF wamfanyie kama Simba vile. Unatoka kwa kina Chikwende Zimbabwe, au unatoka Nigeria unaelekea Zimbabwe. Umeelewa eh? Au unatoka Eswatini ule msimu wa 18 19. Tunatoka Eswatini tunaelekea wapi? Zambia kwa Nkana Red Devils. Si umeelewa?
Wewe unaamini Yanga akienda huko atoboi?
Atoboi. Yaani atoboi na drone kesho kutwa, afu wao wanaanzia preliminary stage. Simba si tunasubiria wadogo zetu waanze kucheza, si wakubwa.
Mnaona mnafika nchi ya ahadi msimu.
Sisi msimu hadi lazima kwa kikosi nilichokuwa nacho. Yaani Kapombe huku Diao. Si umeelewa? Katikati pale una Abdulrazak Hamza juu yake, unamchezesha mtu mmoja anaitwa Rushin Dirok au Rock. Umeelewa? Juu Kagoma. Umeiona Kagoma kwanza timu ya taifa ile?
Fanyaje?
Hujamwangalia Kagoma alichokifanya?
Fanyaje?
Watu wa Yanga wenyewe wanatoka uwanjani wanaojua wanakuambia kweli ndio maana tulikuwa tunamhitaji Kagoma. Haunkuonyesha hiyo clip muione.
Kuna watu wanalia kumbe.
Watu wa Yanga wanakuambia kweli Kagoma mtu. Umeelewa? Kamata pale katikati sawa sawa, midfield zote za nani zilikuwa zinamkimbia Kagoma. Gonga kisawa sawa. Ile ndo namba 6 sasa ya timu ya taifa.
Shabalala umemwona?
Alafu juu yake baada ya Kagoma juu yake unamjua nani?
Nani?
Balaa Kante. Kante mwenyewe sasa. Hakuna jina linaloishia na Kante afu lisijue mpira. Kina Kolo Kante, kina Ledula Kante, au kina Kante au ni balaa. Alafu upande wa kulia huko
Sasa kama na Kante balaa sasa, wewe si umeona pale Simba wenyewe wamemshusha Kante, Yanga pia wamemshusha Conte.
yule Conte. Unajua tofauti ya Kante na Conte? Kante ni kitu kilichoimarika. Yaani kitu kinachojielewa, kitu madhubuti, ndio maana neno Kante Afrika Magharibi, Senegali. Lakini Conte, neno Conte, Conte kiafrika Magharibi kule. Nchi nyingi za Afrika Magharibi lugha zao zinaingiliana ingiliana. Conte ni kitu ambacho dhaifu.